Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Balozi, kuna hawa wanasiasa ambao sasa hivi wamebadilika kwa sababu ni miaka 20 sasa tangu vyama vingi vimeingia, nadhani tumekwenda zaidi ya miaka 20.
Zaidi.
Sasa huu mfumo wa vyama vingi kumekuwa bado vile kuna malalamiko ya sheria kwamba zinawakandamiza demokrasia, kwamba chama tawala ndo kina dominate. Huoni kwamba hili ndo linalowafanya wasikue?
Kitu kimoja ambacho mimi nasema kwamba lazima uwe, yani chama. Mwalimu mwenyewe nilimuuliza, hivyo kitu gani wewe kilichokufanya uingie kwenye siasa? Ulikuwa na nafasi nzuri sana pale Pugu, pengine ungekuwa mwalimu mkuu pale, ungeona. Asema ni kweli walikuwa wananiandaa na nini na nini na nini. Unanielewa? Alikuwa na nafasi nzuri sana. Kitu gani ambacho kikakufanya uondoke kule? Anasema, Charles, in order to be a real politician you must have a burning heart. Uwe na moyo unaowaka. Unaowaka nini? Kero za wananchi. Lazima uwake. Sasa mimi wasasi wangu ni moja. Sidhani kama hawa vyama vilioko wana kitu kweli kinawaka, isipokuwa kuna vitu ambavyo ni kero, na kero hizo wanavyozidi zaidi ni kwa ajili ya kujinufaisha binafsi kuliko pengine wananchi kwa ujumla. Therefore, kwa maneno mengine nachosema ni kwamba hawana moyo wa kuwaka, unaowaka ule mapenzi kwa wananchi. Hiyo ndio kosa kubwa sana. Na achana na hayo mambo mengine haya. Haya mambo mengine haya ni tunaita ni kama ni vigezo tu, au tuseme ni nyenzo za kuweza. Lakini kitu cha kwanza kabisa, kitu hiki kitoke rohoni. Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza tunasema kwamba people must walk the talk. Unanielewa? You must walk the talk. Unachosema ndicho unachofanya. Usiseme halafu na nyendo zako tofauti kabisa. Wanasiasa wengi wetu wa sasa hivi, nasema kwamba ndani ya CCM, hata ndani ya wengi wetu hawana ile moto unaowaka kwa ajili ya mapenzi kwa wananchi. Sasa mimi nasema wazi kabisa, pamoja na mambo mengine mengi sana, Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, kwa kweli ule moyo unaona kabisa unawaka, ana uchungu, na hii inatoka rohoni, si mdomoni. Sasa wewe angalia wanasiasa wetu, wengi wao ni waongo. Unanielewa? Wengi wao ni waongo. Hawasemi kitu ambacho kinatoka rohoni mwao na wanataka kweli kutenda hata kidogo. Wanataka tu wengi wao wanapenda pengine kutaka kunini. Sheria, wengine wanasema katiba. Unajua nchi ya Marekani miaka mingapi? Zaidi ya 200. Hawajabadilisha katiba, wanafanya
Nini
amendments. Wanafanya amendments. Wanasema amendment na mangapi sijui na mangapi. Nchi ile ni nchi, mimi sisemi kwamba ni nchi nzuri sana. Mimi sipendi sana Marekani. Na kuitolea mfano ni kwa sababu tu katika misingi, lakini kusema kweli sio nchi ambayo ni ya kuitolea mfano hata kidogo. Lakini nasema kwamba ndivyo ilivyo. Waingereza sisi ndio tumetoka kwao. Hawana katiba. Sijui unanielewa, wanaishi bila katiba. Yaani unajua wakati mwingine lazima tuliangalia hilo, lakini wanaendelea na mambo yao. Unanielewa? Hawana katiba, constitution as a constitution they don't have it. No, lakini mambo yao yanakwenda. So, ni nchi ambazo unajua, niseme kitu kimoja. Wakubwa hawa wanapotaka kukuchezea watapandikiza mambo ambayo wanapenda wao wenyewe uyafanye ili uharibikiwe. Unanielewa? Wakubwa hawa, labda niseme kwa Kiingereza, they are always working for death economy. They are always working for death politics. They are always working for death social affairs. Death, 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 always. Na hasa kwenye death economy. Ndipo hapo wanapotupatia kweli uchumi unaoua. Sijui unanielewa? Sasa wakati mwingine lazima tukae na tutafakari sisi wenyewe nini kinatufaa.
Leo tuna rais nafikiri anatusaidia sana katika hilo, na hili tusizungumzie sana kwa sababu sio katika swala zima. Lakini ninachosema mimi ni kwamba Mwalimu kabla hajafariki, mimi bahati nzuri nilipata nafasi nafikiri katika Tanzania alioaga rasmi kabisa kwamba nakufa ni mimi. Lazima napenda nashukuru sana hilo na nalisema sana kwa sababu siku hiyo alituita wasaidizi wake. Normally kwa asubuhi tunakwenda kumwamkia kwa pamoja. Lakini siku hiyo akasema hapana, leo nitapenda kwanza aje daktari wangu, halafu walinzi wake tofauti, walinzi wake, halafu mwisho kabisa aje Charles peke yake. Mimi nikajua kwamba hiyo ni kwa ajili pengine kuna mambo ya mafaili nilikuwa nayo mengi pale. Nikajua kwamba labda tunataka kuelezea kuhusu fulani. So nikaenda na mafaili yangu. Lakini nilipofika pale akaniambia, Charles, weka mafaili yako pembeni, lete kiti kama alivyokaa kaka, kaa pembeni hapa. Nikaongea naye for 1 hour. Akanieleza mambo mengi sana. Akanieleza mambo mengi sana. Kitu kimoja ambacho alisikitika na ambacho niseme ni kwamba yeye baada ya kustaafu mwaka 85 akapata nafasi hiyo ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Kusini mwaka 87. Na immediately therefore nafikiri mwaka 90 au 89 akaondoka katika mwenyekiti wa chama. Nafikiri baada ya miaka miwili, kama hakumaliza miaka mitano. Na tutaka kusema ni kwamba baada ya hapo kwa kweli hakujihusisha sana isipokuwa wakati wa kampeni ndio alikuwa anakwenda, lakini vinginevyo tulikuwa zaidi London, New York, sijui wapi kwa ajili ya kutembelea nchi zile ambazo kwa ajili ya msaada kwa ajili ya ile tume yake na nini. Tulikuwa tunazunguka zunguka sana. Lakini hakupata nafasi tena ya kuwatembelea Watanzania. Hilo lilimsikitisha sana. Na jingine ambalo aliniuliza, alisema kwamba nikifika kama nitakwenda haya nyumbani basi nitaomba ratiba zangu yote ya kimataifa zifutwe. Lakini la msingi zaidi aliniuliza, Charles, nakufa. Hivyo mtanizika na fikra zangu, mtanizika na nia zangu kwa ajili ya nchi yangu, matamanio yangu kwa ajili ya nchi yangu, mtazika vyote hivyo. Hilo ndilo swali aliloniuliza. Haraka haraka kwa ujinga nikamwambia mwalimu, hata viongozi wakubwa sana walikuwa na wafuasi, sio wote waliokuwa wamemshikilia mpaka baada ya kufa, wengi walikimbia na nini. Nikamwambia hata Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na wafuasi wengi tu, lakini wakati wa kufa mama yake tu na mfuasi mmoja tu alikuwa pale msalabani kumshuhudia na kufa. Lakini ninachosema kwamba Tanzania kuna wafuasi wako wengi sana, wengi sana. Wafuasi hawa sio wote watakuwa kwa na wewe muda wote, wengine watakuwa watakimbia. Lakini naamini kuna watu watakufuata mpaka dakika. Sasa mimi nasema hivi, ukimwangalia Mheshimiwa Magufuli, kwa kweli mimi sidhani kama kuna tofauti kubwa sana na mawazo hayo. Sasa ametokea mtu ambaye anafuata nyayo za Mwalimu. Nacho kwamba labda approach inaweza kuwa tofauti, lakini matamanio ni yale. Matamanio ni yale yale. Sasa mimi nasema kwamba tunamshukuru Mungu tumeweza kupata haraka. Kwa kawaida nchi zingine nyingi sana kupata haraka kiongozi wa namna hii baada ya kiongozi kama Mwalimu miaka 20 au tuseme sio 20 ni kama 16 tumempata Magufuli, sio? Baada ya Mwalimu kufa, si miaka 4 karibu sasa imepita. So ninachosema ni kwamba ni kweli kabisa tunashukuru Mungu kwamba tumempata mtu ambaye anatupeleka kule ambako Mwalimu alitaka atufikishe. Hivi ninachosema ni kwamba ndugu yangu, swala la sheria hivi ni vitu ambavyo tunaunda sisi binadamu kutuongoza. Lakini sheria hizi ni zetu, tunaweza kuzibadilisha tunavyotaka, tunapotaka, lakini kama ziwe na tija. Zisibadilishe tu kwa sababu tu ya kutaka kupendezesha watu. Watu wengi sana mimi nakwambia wanataka ile wanaita, they are actually following death politics. Death politics kama vile death economy, death social.
Lakini kwa mfano kwa upande huu wa hivyo vyama sasa, umeona kuna chama ambacho labda kinaleta matumaini yale ya mabadiliko aliyokuwa anayafikiria Mwalimu.
Mimi nachosema ni kwamba chama kama chama tunaangalia ilani yake. Ndio maana mimi nasema hivi, bahati mbaya sana hatuna sera kama ya Mwalimu. Sio? Hatuna sera kama ya Mwalimu. Lakini CCM ina ilani. Na wanajaribu kuifuata na kutaka kuitekeleza. Sasa ile inakuwa kama sera.
Tunaichukulia kama sera. Sasa kila chama ina sera yake, na sio mtu binafsi na sio nini, sio ni ilani yake inasema nini, na je, ilani hiyo inafuatwa? Kile kilichoko ndani ya maana, unajua mimi ninachosema ni kwamba kama kweli vyama vyote vingekuwa na ilani kama ya CCM, nasema kwamba sisi tunataka tutekeleze, wapi ambapo ilani ya hivyo vyama vingine na ilani ya CCM vinakaa pamoja, wangefuata hizo, kwa sababu sasa hivi huwezi kuforce ilani ya Chadema itekelezwe, lakini wangekuwa watu wenye busara, wangejaribu kuangalia, hebu tuangalie ilani hii ya CCM wapi inakwenda sawa sawa na kwetu, tukazania hapo. Hilo lingekuwa jambo la tija. Lakini tatizo linalokuja ni kwamba watu wanataka, tunaita populism. Watu wanataka kusifiwa, wanataka sifa, wanataka kujulikana, wanataka kuonyesha kwamba na mimi ni mpinzani. Sasa hilo sio jambo jema kwa serikali. Kwa Mwalimu alikuwa mtu mmoja mzuri sana katika mambo ya kufanya debate, lakini pale alipoona kwamba ameshindwa, anakubali kushindwa. Na mimi na mifano mingi sana ambayo pengine siwezi kuitaja, lakini kwa kweli ilifikia mahala Mwalimu asema kwamba I had the power kusema kwamba nataka iendelee, lakini nikasema hapana, for the sake of the country mimi nirudi nyuma. Unanielewa?
Na labda kwa Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kinatekeleza hiyo ilani, unaona kina ile spirit ya kutaka mabadiliko labda, na pengine hata kwa wakati mwingine kubaki kurudi nyuma ili pale kinaposhindwa kwa hoja.
Mimi nasema hivi, bahati mbaya sana hata ndani ya CCM tuna wanasiasa hovyo. Wanasiasa hovyo sana. Ndio maana mambo mengi sana inabidi Mheshimiwa Rais mwenyewe binafsi. Tungekuwa wanasiasa kweli kabisa. Unajua mtu kama Kebwe, Dr. Kebwe kufukuzwa wewe mkuu wa mkoa kwa sababu unajua ni aibu sana. Mtu kutolewa katika madaraka ambayo umepewa dhamana hiyo kwa sababu pengine ya uzembe. Unajua ni aibu sana. Sasa mimi nasema kwamba na hiyo ipo katika sehemu mawaziri unabadilika. Unaona the turnover. Turnover ya mawaziri, turnover ya viongozi mbalimbali. Hii unajua ni dalili mojawapo kwamba kuna uoza ndani ya CCM. Unajua hilo huwezi kuhitaji kuambiwa mambo mengi sana. Unaona wazi kabisa kwamba Mheshimiwa Rais ana kazi kubwa sana. Ni mvumilivu. Lakini when it comes to the national interest, kwa kweli hapo hana msamaha. Unanielewa? So mimi nasema kwamba bahati mbaya sana pengine hata ndani ya CCM tukifanya kura ya maoni, sidhani hata kama tutapata 5%. Acha na 20. Mimi naona, mimi natembea na wasikiliza, najaribu kulinganisha hivyo hawa kwa nini hawajifunzi kwa rais? Kwa sababu at the end of the day actually mtu ambaye ingekuwa mimi ningekuwa kwenye uongozi, ningekuwa nasema kwamba huyu mheshimiwa anataka vile, what should I do? Lazima kujiongeza. Nafasi unayo, lakini watu wengi sana wanafanya shughuli kama jambo la kawaida tu, business as usual. Hasa nasema kwamba hatuna wakereketwa, tuna wababaishaji. Unajua mimi nachosema kwamba nyinyi vijana, mimi ndiye mnanitisha zaidi. Nyinyi vijana mnanitisha zaidi huko uongozi wa mbele huko, sijui utakuwa wa aina gani. Believe me, mimi nanitisha kweli. Unajua ile faster faster yenu ile kufanya maamuzi ya haraka haraka, mimi nanitisha bila pengine kutafakari vizuri sana. No, yani kwenu nyinyi, mimi na watoto. Unajua wakati mwingine mawazo nasema hey, hivyo am I in the right period of living au ni na wakati? Nini kinachoendelea hapa? Lakini najaribu kuangalia, najaribu kukuelewa kwa nini huyu ameamua vile. Nafundisha pale chuo cha diplomasia. Yaani huwezi kuamini kwa nini huyu mwanafunzi anashindwa. Siku hizi mna gadgets hizi, everything is in there. Lakini most of the time mnatumia kwa ajili ya kufanya chatting za ajabu ajabu. Lakini everything in this gadget. Mimi nafundisha lakini masomo yangu na update kwa information kutoka humu. Na wenyewe wanashangaa, mwalimu umepata wapi haya? Yaani wanaona kama vile nimetoka unajua mimi mwalimu zamani tu nilikuwa namwangalia mwalimu nasema kwamba huyu mwalimu ana akili za ajabu. Lakini sio kwamba baada ya kukaa naye, sio kwamba alikuwa okay, alikuwa na akili. Inawezekana kabisa alikuwa na absorption ya hali ya juu sana, akisoma kitu kinanata. Lakini kusoma huwezi kupata vitu hivi tu kusema kwamba inakuwa hewani hata kidogo, lazima you have to work for it. Lazima ukifanyie kazi. Ndivyo inavyotakiwa. Sasa nyinyi mnataka haraka haraka, Mimi nasema na wanasiasa wetu wengi sana wanatamka maneno utafikiri kwamba ndio vizazi vya kizazi cha sasa hivi. Unanielewa? Sasa of course pengine na sisi tunakosea. Lazima tuangalie mazingira yapi ambayo yamewafanya hawa vijana wafanye hayo ambayo wanayafanya sasa hivi, ambayo hawana ile tunasema patience. Kukana kusema kwamba hebu nirudi nyuma hivi, wa mbele kwa mbele. Sasa CCM na yenyewe inasema mbele kwa mbele, ni matatizo mbele kwa mbele.
Unaweza ukasema vipi wakati Mwalimu alipokuwepo, yakitokea matatizo kama ya namna hii, alikuwa anatoka mstari wa mbele kuweza kuzungumza, kusahihisha. Kwa hiyo sasa hivi baada ya yeye kuondoka hatuna tena msaidizi. Unafikiri ni kwa nini?
Kitu kimoja nipokuwa naye siku moja katika mazungumzo asema kwamba Charles, nikwambie kitu kimoja. Mimi nina macho mengi na masikio mengi na mikono mingi na no, yaani information kwangu mimi nikitaka naweza kupata kutoka kona zote zile. So actually ilikuwa ni ujumbe mkubwa sana kwamba ninachomwambia kitu, ninapomshauri kitu, si kwamba anakichukulia moja kwa moja. Sijui unanielewa. Sasa mara nyingi sana ndio maana anasema kwamba mimi nilikuwa msaidizi wa Mheshimiwa Kikwete pale Ikulu. Tunatoa ushauri. Unamshauri. Mimi nilikuwa ni mshauri wake katika mambo ya diplomasia. Lakini yeye ana macho mengi, ana masikio mengi. Ninachomshauri mingi, pengine anajaribu kuangalia kuona kwamba je, alichonishauri hiki kinakwenda sawa sawa. Unanielewa? Yeye ana njia nyingi sana za kuweza kubaini kama hiki kitu ni sawa au sio. So wakati mwingine unaweza kuwadhalimu sana wasaidizi wa rais au wa mtu yote yule. Lakini na yeye si kwamba anakutegemea wewe tu. Na ndivyo nchi inavyotakiwa kwenda. Huwezi kutegemea one source kwa ajili ya kufanya utekelezaji wa mambo yako yote hata kidogo. Na mimi pengine nasema kwamba uharakati ni kitu kizuri, lakini uharakati mara nyingi sana ni one source. Uharakati unatoka na only one source. Mtu ambaye yeye mwenyewe tu amefunguka anaanza kulopoka kusema maneno ya ovyo ovyo, lakini haangalii impact yake. Kitu kimoja lazima tukubali, kama kweli tunataka nchi hii tuendelee na tuendelee kwa pamoja, kila mmoja lazima ajenge moyo wa kujali. Kujali, moyo wa kujali, lakini pia moyo wa kuwa mzalendo na mtu ambaye kweli unaitaka nchi yako na utaifa. Lazima tujenge moyo huo. Lazima tujenge moyo wa kujituma, kutoa sadaka, kujitoa sadaka. Lazima kuwe mtu ambaye unawajibika. Unanielewa? Lakini mambo yote haya ni kutokana na morals. Morals zako zipoje? Mimi nasema hivi ndugu yangu, na wewe nakwambia sasa, nafikiri wanasiasa watu wengi ni immoral. Hawana morality. Hawana morality kabisa. Wao wanaweza kusema uongo na ana macho makavu. Yaani haoni kama ni shida. Kudanganya haoni ni shida. Morality mbaya sana. Na ukimwangalia, ndio maana mwalimu alikuwa akisema kwamba hivyo ukimwangalia huyu anachosema hivyo kweli kinatoka rohoni au kinatoka moyoni? Amani. Ile aspect nzima ya body language. Ukimwangalia huyu mtu unaona kabisa kwamba anasema tu kwa ajili ya kufurahisha, lakini si kwamba ambacho. Sasa hilo ndio kitu ambacho kinatokea. Tanzania yetu hii hakuna mtu atakayeweza kuiendeleza na kuiendeleza isipokuwa ni Watanzania. Tusimtegemee mtu mwingine yote. Mtu yeyote atakayekuja hapa atatuletea death economy, death politics, death social affairs, so death, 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 death. Kweli kabisa. Nasema vile kwa sababu kama Mheshimiwa Magufuli asingeshughulikia mambo ya madini, tungekuwa na mashimo tu leo. Mashimo tu, anatuacha mashimo. Ni death economy hiyo. Na watu wanaathirika, wanakufa na nini, lakini ni death economy. So tuwe na moyo wa uzalendo, tuwe na moyo wa utaifa. Hiyo tukijenga spirit hiyo, tutakuwa tunamwenzi Mwalimu katika maisha yake bila kuwa na sisi kimwili miaka 20 iliyopita.
Naomba nikurudishe nyuma kwenye historia yako pale ulisema ulikwenda Mzumbe na mwalimu wako alikuwa Makweta.
Sawa sawa. Ndio. Makweta sawa sawa.
Baada ya kumaliza form 6 pale
Ni IDM.
IDM.
Form 6 nimaliza nani Minaki.
Aha.
Ndio.
Hiyo O level ulisema sawa, seminary.
O level nilikuwa seminary. Nilikuwa seminary kuanzia darasa la 5 mpaka la 12.
Seminary wapi?
Nilikuwa Songea huko.
Aha. Kwa hiyo ulipotoka IDM ndio ukaajiriwa serikalini.
Ndio. Nikaingia serikalini, nikawa afisa mipango. Nilianza kazi mikoani mimi.
Okay.
Mimi nilianza kazi Manyoni, of all the places. Ilikuwa hali ngumu wakati ule. Nilikuwa naamka saa 9, saa 8, saa kwenda kuchukua maji, kuchota maji kwenye kisima. Kwa sababu Manyoni pale ni pagumu sana. Siku hizi nasikia pamebadilika. Lakini wakati ule ilikuwa naamka asubuhi saa 9 na kwenda, akina mama wananiona wanasema kwamba hebu jamani mpatieni huyu kijana huyu. Napewa maji yangu kwenye ndoo moja inanitosha. Nianze Manyoni. Baada ya Manyoni nikaenda Singida mkoani pale kwenye ofisi ya mipango. Nikaenda Singida vijijini na mwisho nikamalizia Iramba.
Hapo Manyoni ilikuwa mwaka gani?
75.
75.
75, 76.
Okay. Kwa baada ya pale ukaendelea.
Alafu toka hapo tukawa na vita vile 78, baada ya 78. Sasa 78 marehemu Sokoine atuona sisi ambao tumetoka Mzumbe kwenye ofisi za mipango, we were doing wonders. Sehemu zote tulikuwa tumepewa. Akaamua wote tuwe recategorized as economists. Sisi tulikuwa ni public administrators. Sasa wengine public administrators, then kama administration, wengine walikuwa kwenye finance, wengine walikuwa kwenye planning. Mimi nilikuwa kwenye planning. So wote ambao tuliingizwa kwenye mipango tukaambiwa sasa tuwe recognized kama economist. Mimi binafsi nikasema it doesn't make sense. Kwa sababu cheti changu kinaenda public administrator, planning. Nikasema hapana. Mimi naomba kama kweli mnataka mimi niwe mwanauchumi, nirudisheni tena chuoni baada ya vita 79. Nikaomba, nikaambia kwamba really mimi sitaki recategorization hiyo. Naomba nipelekwe nani chuo kikuu. So nikaja hapa chuo kikuu. Chuo kikuu hapa nilipoanza nilikuwa na Professor Malima wakati ule ndiye alikuwa Dean of Faculty Economics. Nikafanya mwezi mmoja first year. Nikaenda kwa Malima nikamwambia, Professor, kwa kweli I'm wasting my time. Kwa sababu mambo mengi sana ambayo najifunza hapa tayari nimeshajifunza wapi? Mzumbe. Asema sasa unataka nini? Nikamwambia naomba nipeleke mwaka wa pili. Asema utafeli, kuna econometrics. Nikamwambia hiyo na sisi kwetu inaitwa system analysis. Asema okay fine. Akaniruhusu nikaingia mwaka wa pili. Katika mwaka wa pili ile semester ya kwanza ile 16 wakawa discontinued. Nikajikuta mimi nimeweza kuvuka ile. Nikasema kama nimevuka hii basi. So nikaendelea, baada ya miaka miwili nikamaliza pale. Baada ya hapo unajua sasa zamani ilikuwa unamaliza university au unamaliza popote pale unajaza sehemu tatu unataka kupelekwa wapi. Unanielewa? Unachagua first choice. Nikasema kwamba mimi kwa kweli ni kwenye ofisi ya waziri mkuu ambako nikofanya kazi muda mrefu sana, lakini nikasema hapana. Kwa nini nisibadilike? Nikaweka foreign. Choice ya pili nikaweka mipango treasury, nani mipango pale treasury na mipango wakati ule kwa pamoja. Choice ya tatu nikaweka waziri mkuu. Sasa mwaka ule 81 ikawa bahati nzuri sana kwamba wote walioweka first choice ndio waliochaguliwa. So mimi nikachaguliwa kwenda foreign. So nikajikuta sasa niko foreign. Lakini wakati huo mimi already nimeshapanda vyeo vitatu. MMO3, MMO2, MMO1. So nishakuwa MMO1 81.
Yeah, nimeona.
Yaani ilikuwa ni grade ya kwanza. Kutoka grade ya tatu, ya pili, ya tatu, ya kwanza. Alafu kutoka hapo nakuwa senior administrator au senior whatever. Sasa nilipofika foreign wakasema unajua foreign ni tofauti na shughuli zingine za serikalini. Cheo chako hiki kitabaki chako binafsi. Lakini wewe tunakuanzia tena Foreign Service Officer grade 3. Naanza tena ile ambayo nilianza 75. Na hiyo mwaka unjui mwaka 81. Miaka 6 imepita.
Imepita.
Nikasema namna tatizo, mimi sina haraka. So nikawa nimekaa pale kama third secretary, lakini actually kiserikali nilikuwa napata mshahara wa administrator grade 1. Lakini sikufanya kazi muda mrefu sana. Actually nimepita haraka haraka sana, I must admit. Kwa sababu nimekaa pale mwaka mmoja, nikaenda kupelekwa chuoni pale chuo cha diplomasia. Baada ya kutoka diplomasia nikarudi, nikakaa tena mwaka mmoja pale foreign, nikapelekwa Nairobi kwenye postgraduate. Baada ya pale moja kwa moja nikapelekwa China kwa foreign service officer kule. So pale foreign nilikaa miaka miwili tu kwa kweli. Baada ya hapo alafu kutoka China nikaenda zangu Marekani kwa afisa pale kwenye ofisi yetu ya New York pale ubalozini. Ndio aliponikuta mwalimu. Mwalimu akasema kwamba Charles, nasikia unakuja, unaweza kuja kunisaidia ofisini kwangu. Anyway, so baada ya hapo nikajikuta niko huko.
Sasa ukiwa kama Ukiwa kama mwanadiplomasia uliyebobea, siku hizi kumekuwa na mijadala kwamba Tanzania, of course, sera yetu ya mambo ya nje ilikuwa ni ujamaa, sera yetu ya ndani hapa ni ujamaa na kujitegemea.
Sawa sawa.
Na hapa kidogo tuliyumbayumba hapa, tukawa tunachanganya ujamaa, ubepari, na sasa hivi sasa tunajiuliza tufuate China au tufuate Western countries. Lakini
Swala hilo halimo kabisa katika diplomasia, hatuna.
karibu hatuna.
Hatuna kusema kwamba tufuate wapi. Tufuate tunachoamini sisi kinatufaa.
Tunafuata nini sasa?
Hapo sawa. Hapo ndio tunazungumza sasa. Unajua nachosema ni kweli kabisa. Sisi kwenye diplomasia tunasema kwamba foreign policy is nothing except an extension of domestic policy. Ukiwa na sera ya ndani ndio hiyo hiyo unaiendeleza huko nje. Sasa in the absence of a clear domestic policy, na mimi nafundisha mabalozi wote wanaotoka nje na kwenda pale chuo cha diplomasia pale nawafundisha, nawaambia kwamba in the absence of that clarity kwamba sera yetu ni nini, tuna very simple solution. Na solution hii na wote nawaambia kwamba mtakapokwenda hapo chukueni ilani ya chama tawala. Leo iko CCM, kesho itakuwa, kesho kutwa itakuwa labda nani Chadema. Ilani ndio, as long as hatuna clear domestic policy. Na nielewa. Na tuseme wazi kabisa kwamba tutafanya kosa kubwa sana. Na Mwalimu alisema hatuna sababu ya kufata, kwa sababu wa China, mimi nimekaa China kule almost katika nani all together miaka 9. Wakati wote wa China wanapozungumzia mabadiliko au chochote kile wanachofanya, wanafanya with Chinese characteristics. Characteristics za nani, ile sifa au mienendo ya Wachina haiwezi kufanana na Tanzania hata siku moja. Tutafanya kosa kubwa sana kusema kwamba tufuate China. Tufuate Marekani. Wanafanya kulingana na characteristics za Kimarekani. Haziwezi kufanana hata siku moja na za kwetu. Sisi lazima tuwe watu makini sana, na hapo watu wengi sana wanafanya makosa. Na lazima niseme tu kwamba katika maisha yangu kama ni mwanadiplomasia, nimefanya kazi na wenzetu nchi ambazo za nchi za magharibi, I mean West Africa, ambao wengi wao walikuwa chini ya Wafaransa, Anglophones, Francophones. Ni kweli wao per word walikuwa kabisa wanafuata kile ambacho Wafaransa wanachowaambia wafanye. Sasa hilo sisi hatufanyi hata siku moja. At least hilo sisi tunasema kwamba mwalimu aliniambia siku moja, anasema katika matusi yote ya Waingereza walitutukana, matusi yote walituspare tusi moja, kutuita sisi Waingereza. They spared us, they never called us British hata siku moja. Lakini wenzetu kule nchi za magharibi Afrika wanaitwa Mfaransa, anaishi kama Mfaransa, hanywi maji, anakunywa divai, akila chakula na kuwa na chupa chake hapo peke yake, ndio chupa yake, ndio maji yake. Ndio sera ya Wafaransa. Sisi hapana. Anasema katika matusi yote ambayo tulitukana na Waingereza, tusi hili moja kwa kweli alituacha nalo, kutuita sisi Waingereza. Nani kweli?
Samahani, swali langu la mwisho nimwachie mwenzangu pia.
Sawa sawa.
Mwalimu Nyerere alitumia muda mwingi sana hasa ile miaka ya 60 70 kwenye ukombozi wa nchi za Afrika, Angola, Msumbiji, Zimbabwe, nini. Na
Na apartheid ya South Africa.
pengine hiyo ilisababisha hata uchumi wetu ukayumba. Unasema
Unajua ni swali zuri. Lazima niseme ni swali zuri sana. Lakini kumbuka kitu kimoja. Kumbuka maneno ya Mwalimu ya mwaka 59. Tuwashe mwenge, tuweke juu ya mlima wapi?
Kilimanjaro.
Uangaze wapi? Ndani ya mipaka yetu na nje ya mipaka yetu. Ilete faraja pale ambapo watu hawana faraja, matumaini pale ambapo hawana upendo, pale ambapo watu hawana upendo. Na akasema hivi, nchi yetu haitaweza kuwa huru kamili kama tunaozungukwa nao tutakuwa wanakuwa chini ya mabepari au chini ya ukoloni. Haiwezekani. Aliona mbali sana. Aliona mbali sana. Hatukufanya kazi bure. Na believe me, tungeacha tukakaa kimya hivi, pengine tungeathirika. Mnajua watu wanaitwa political hitmen.
Watu ambao wana maana tungekuwa tumezungukwa na Mozambique chini ya Mureno, South Africa hiyo of course ambayo tukutani moja kwa moja, lakini Zimbabwe, Namibia, sijui wapi, yote wangetuzunguka. Unajua tunazungukwa na nchi 8 Tanzania, geopolitics zetu. Sasa hao wote pengine wangekuwa chini ya pale au chini ya nchi ambazo sio sawa sawa, tungekuwa na matatizo makubwa sana. Wewe tumekuwa na matatizo na jirani zetu wa Kenya hapa, kwa sababu walikuwa na sera tofauti na sisi. Sasa tungekuwa na watu ambao wengi kama hawa. Kitu kimoja, ukombozi ule Mwalimu alisema kimetufanya viongozi wa nchi hizi za kusini tuwe kama familia moja. Tumelala nao kwenye mahandaki, tumezungumza, tumefanya nini miaka na miaka. Hakuna viongozi Afrika, hakuna viongozi Afrika wanaofahamiana kuliko nchi hizi za kusini katika SADC. Imetoka pamoja. South Africa kidogo imekuwa tofauti. South Africa kwa sababu ya makaburu wale na sera zao zile, pamoja na kwamba wametoka katika hilo, lakini bado uchumi wao uko chini ya makaburu. Wale kama vile wamepata tu uhuru na, lakini kusema kweli mambo mengine yote, mambo ya usalama, mambo ya jeshi, mambo ya nini, yote kwa kweli yanaongozwa, bado yanaongozwa na makaburu. Na makaburu wale sidhani kama wanatutakia sisi mema hata kidogo. Na mnaelewa, tulikuwa hapa na Alliance. Yeah.
Airline ile.
Ilikuwa ni ujanja tu wao kutuharibia mambo. So mimi nasema kwamba South Africa kweli sasa hivi tunawapokea. Na Mwalimu alisema hatukuwa tunawachukia nyinyi kwa sababu ya rangi yenu, tulikuwa tunawachukia nyinyi kwa sababu ya sera zenu. Lakini mimi Mwalimu nilimwambia, nilimkumbusha, na mimi nikiri kabisa, nilimwambia Mwalimu, lakini mwaka nafikiri 1910 hivi waziri wao mmoja kule anasema Waafrika hao tutawapatia uhuru, watatawala nchi, lakini hatutaachia mambo ya uchumi. Nafikiri kusema na, alikuwa amekwenda na mmesikia kuna hotuba moja ya Botha mwaka 85, mmesikia ile alivyotukana kuhusu Mwafrika na ujinga wake. Mnamsikia leo Trump anavyotukana. Sasa kama anayosema hapo kwenye mitandao ni kweli mpaka anasema kwamba shit hole, vitu kama hivi. Sasa tunachosema ni kwamba tusipoangalia, tusipo wenyewe kujijali, tusipojithamini, lazima tutakuwa na matatizo. So lazima tujiamini, lazima ili tuweze kuwa na mambo.
Sawa. Balozi, samahani, nataka nikurudishe nyuma.
Sawa.
Umesema Mwalimu aliongea, wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho kuongea na Mwalimu kabla hajafa au kuna mwingine?
Katika kuagwa, maana alituaga siku hiyo. Alituaga baada ya pale, unajua maana unajua tulikuwa kwenye hiyo nyumba. Na kabla hatujampeleka kulazwa sasa hospitali St Thomas pale, ndio siku hiyo akaamua kutuaga katika misingi hiyo. Mimi nasema alituaga. Sasa mimi sijui wenzangu maana tulikuwa kwenye nyumba, alikuwa tunakwenda anarona, tunakwenda ni kama alikuwa outpatient, lakini sasa ilikuwa ni inpatient, alikuwa amelazwa pale.
Kwenda St. Thomas sasa.
Ndio maana nasema kwamba mimi kwa kweli nasema kwamba sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye alipata nafasi ya kukaa naye more than one. Mimi nikaa naye karibu 1 hour kwa muda saa moja, ananielezea kwamba kweli kabisa sidhani kama atarudi hapa salama, na kwamba aliniagiza mambo mengi sana ya kumweleza Mheshimiwa Rais.
Neno lake la mwisho unakumbuka ni lipi ambalo katika
Neno lake la mwisho kabisa ambalo ni kwamba Charles, nikitaka nani, nikirudi nyumbani salama, nikirudi nyumbani salama, achana, futa kabisa ratiba yangu ya mikutano ya kimataifa. Nataka unipangie kwenda kutembelea Watanzania. Nimewaacha kwa muda mrefu sana, nataka niende nikawatembelee Watanzania.
hilo ndio lilikuwa neno lake
Lakini kweli hiyo ndio agizo la mwisho kabisa ambalo na mimi nisema tu ni kwamba okay fine, lakini ni hii ni tamanio. Lakini kulingana na hali iliyokuwa pale niseme tu kwamba ni kama vile alikuwa anaungama kwa Watanzania kwamba aliwaacha, lakini wamsamehe.
aliwaacha.
Na mimi nafikiri nia yake ilikuwa ni kwamba wamsamehe, lakini nia yake ilikuwa ndio hiyo, mpaka kusema kwamba achane nitoe ratiba yote ya kimataifa. Na tulikuwa na ratiba nzito tu. Yeah. Maana nakumbuka wakati tulikuwa bado na mkutano nani. Na jambo jingine ambalo aliniagiza ambalo nilitekeleza ni kwamba kama sitarudi salama, nenda kamuone Mandela.
Kama haturudi salama, uende ukamwone
Niende nikamwone Mandela achukue nafasi ya kuwa mwenye nani kwenye Burundi.
ile Burundi nini, yes.
Aendeleze yale. Na kweli baada ya mazishi yale na nini, nikaa nafikiri baada ya wiki moja au mbili nikakimbia hapa kwenda South Africa. Nika drive kutoka Pretoria mpaka Qunu nyumbani kwake kule kijijini kabisa, almost more than 1000 kilometers.
Qunu ndo alikuwa anaishi huko.
Nyumbani kwake kijijini kwake. Nikamweleza akakubali. Na kwa kweli alikubali, asema kama ni agizo la mwalimu hili nitalichukua. Yeah. So maagizo hayo niliyatekeleza kama nilivyokuwa So kwanza kwamba aliwaacha Watanzania, lakini pili kwamba hilo swala hili la South Africa, I mean South nani la Burundi hakutaka liachwe katika mikono isipokuwa ni muombe ndugu Mandela.
Ni sahihi kusema Mtanzania wa mwisho kumwona Nyerere kabla hajafa?
Hapana, sio sahihi. Kwa sababu Mwalimu alikuwa on and off. Okay? Alipokuwa hospitalini kule alikuwa conscious. Lakini kusema kwamba kupata nafasi kama tulivyopata sisi kule nyumbani. Maana hospitalini kule walikuwa wanazunguka manesi na nini, sidhani kama alikuwa na nafasi ya kuweza kuzungumza kama tulivyo.
Nini, lakini mtu alipekee aliongea naye kwa more than one hour ni wewe.
Au kwa kweli lazima nikiri. Kwa kweli. Sasa kama watu wengine walikwenda, mimi sikumbuki. Maana nilikuwa pale, lakini na nasema kwamba baada ya kuingia hospitalini kule kulikuwa movements zilikuwa nyingi sana na nini. Inawezekana labda nasema kwamba hivi, labda niseme, labda nisaishi kidogo hapo. Kwa sababu mama alikuwepo. Na mama alikuwa naye muda wote pale chumbani. Sasa sijui mama walizungumza nini, lakini kwa wasaidizi kwa sababu lazima nikiri, lakini mambo mengine ambayo mwalimu mama najua kwamba alikuwa naye pale, labda alimueleza zaidi kuliko mimi.
Kwa wasaidizi wake. Alimwelezea kweli.
Na pengine naye.
Baada ya hapo alifariki baada ya muda gani?
Na bado maki tulikubaliana nani, tulizungumza ile nafikiri kwenye tarehe
22.
22 kitu kama hiki, mwezi wa 9.
Ya, itakuwa Septemba sasa hivi.
Ni Septemba alafu tukampeleka hospitali. Maana ilikuwa nafikiri siku ya pili yake tunampeleka hospitali.
Kwenda sasa kuwa admitted sasa.
Kwa admitted exactly, na tarehe 25 rais akaja kumuona kule hospitali. Lakini hali yake kwa kweli mimi personally niliona, mimi ni kama nilivyosema Mkatoliki, nilipoona hali yake ilikuwa imezorota sana. Kwa kushauriana na mama tukaona kwamba afadhali tumpeleke, tumtafutie padre ili ampatie zile sakramenti za mwisho zile.
Ya, okay.
Na hata rais alipokuja ndio nilikuwa actually sikuwa naye, maana mimi nilikwenda kanisani kwenda kumuona yule padre. Sasa wakati narudi sasa ndio nakutana na mheshimiwa rais anatoka kuonana na mwalimu. Ananiambia, Charles ulikuwa wapi? Nikamwambia nitoka na kutoka na unajua Rais Mkapa naye alikuwa seminari, so anajua. Nikamwambia mimi naomba mwalimu apate nani apate mpako wa mwisho sakramenti.
Ya mwisho.
Akasema, "Hey, do you think it is that serious?" Mwalimu kidogo, rais alishtuka kidogo. Nikamwambia wewe tuna manda tu, unajua ni kawaida tu. So ndio ikawa hivyo. So ilikuwa kwenye tarehe 22 na 23 nafikiri tulimpeleka hospitali na kule ndiko alikoonana na rais.
Rais alikuja 23 au 25?
25 Septemba.
23 alienda hospitali sasa.
23 ndio tulimpeleka hospitali ya.
Okay.
Kitu hapo.
Sasa una lipi la kuwaeleza Watanzania?
Kwa kifupi sana, Mwalimu alikuwa na upendo wa nchi hii kupita aina yote ile ya kipimo, na alitupenda Tanzania kwa kina sana. Hakuwa mtakatifu katika maana kwamba alikuwa hana makosa, na yeye alikiri kwamba pale nilipokosea fanyeni masahihisho, yale ambayo mnaona kwamba nifanye mazuri boresheni zaidi. Mwalimu alikuwa mnyenyekevu sana katika maana kwamba ni mcha Mungu. Alipenda sana kuamini kwamba ndio maana siku moja nilimuuliza kwa nini ulifanya vile, akasema unajua mimi nataka siku moja nitakufa, na nikifa suppose nakwenda kukutana na huyo bwana mkubwa, nimweleze nini? Na kama hayupo kama watu wengine wanavyoamini, mimi nitakuwa nimekosa nini? Si nimejifurahisha? Nimefurahi kufanya hayo ambayo nimeyafanya na imenisaidia kwa pengine katika hali hiyo ya unyenyekevu. So anasema kwamba sitakosa, lakini nisipoamini hapo nakutana na huyu bwana mkubwa, hapo itakuwa ni matatizo makubwa sana. Itakuwa ni matatizo makubwa sana. Lakini la pili anasema kwamba mimi nikifa kama rais, yeyote atakayenifuata hatakubali kufa kama raia. So lazima nionyeshe mfano. Mwenzetu alikuwa anaangalia mbali sana. Lakini la tatu, lazima nianzishe huu ni mpango wa kupokezana wenye nani, kupokezana uongozi. Mimi nikiendelea tu hivi hivi itakuwa tatizo sana hapo baadaye bila kuwa na utaratibu ambao ni mzuri. So nionyeshe mfano, tupokezane katika misingi ya amani. Tukifanya hivi mara mbili, mara tatu, mara nne, tutajenga utamaduni. Na ndivyo nafikiri tumefanya sasa hivi mara tano. Nafikiri tumejenga utamaduni. Sidhani kama kutatokea tena mtu aseme kwamba nataka kufa kama rais. Miaka 10 ndio tumekubaliana. Mimi ninachosema tu, wito wangu kwa kweli ni kwamba yeyote atakayekuwa kiongozi wetu atumie miaka 10 hii afanye yale yote ambayo, lakini afanye Kwa kufikiria kwamba kuna mbele miaka mingine. So kiongozi yoyote yule lazima awe na mpango kama alivyokuwa nao mpango wa Mwalimu, kwa na succession plan. Mwalimu tunajua wazi kabisa, wala sio siri, alimweka kabisa marehemu Sokoine kwa mrithi wake. Hilo lilikuwa ni wazi kabisa, na nafikiri angemfanyia kampeni sana. Bahati mbaya Mungu hakutaka hilo, na tuweze kusema kwamba ilikuwa ni kitu ambacho ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, yeye ndiye alitupatia naye amechukua. Lakini sio mbaya, tukaja Mheshimiwa Mwinyi, tukaja na Mkapa, tukaja na Mheshimiwa Kikwete, sasa tuna Magufuli. So tuwaamini hawa viongozi wetu, na viongozi wetu hawa watujue kwamba sisi ndio wananchi ambao wanatufuata, lakini wajue kwamba kuna kesho. So wafanye hiyo mpango ambao Mwalimu alikuwa anaofanya kuhakikisha kwamba wamwache mtu ambaye kweli ana uchungu na nchi. Succession plan. Wawe na a clear succession plan. Isiwe tena vurugu vurugu. Na mtu asiseme kwamba mimi leo niko hapa rais, kesho shauri yao. Hakuna cha shauri yao. Sababu nchi itakuwa baki na baki yetu sote, na yeye atakuwepo mmojawapo kama mwananchi wa Tanzania. So kwa Watanzania tuwaheshimu hao viongozi wetu ambao wanatuongoza leo, tukijaribu kabisa kabisa. Mimi nawashukuru sana nyinyi ambao ni watu waandishi wa habari, na katika maana kwamba leo hii kinapotokea tatizo lolote ile kubwa, mnajaribu kuangalia hotuba gani nzuri ambayo inalingana na hali hiyo ya Mwalimu, mnaiweka, mnaandika kwenye magazeti. Hiyo tunasema kwamba watu wengine wanasema kwamba miaka 20 bila Mwalimu, nawaambia hapana. Miaka 20 bila kuwa na Mwalimu kimwili, lakini kifikra tunaye siku zote. Mimi naamini kabisa kwamba Mwalimu bado anaishi, na nikiwa kama Mkristo sina sababu ya kuamini kwamba Mwalimu ni mtakatifu. Katika kuangalia kama kweli hii taratibu zetu za kufa kama Mkristo, maana kila siku sisi kama Wakristo tunaomba kifo chema, na kifo chema maana yake ni kupata hizo sakramenti mbalimbali na kuweza kufa katika, na ndio nasema kwamba ukifuata vile actually unaondolewa maondolewa dhambi yako zote. Lakini hata kama sio akwenda moja kwa moja mbinguni, lakini mimi siamini amekwenda motoni. Hilo siamini kabisa. Sana sana atakuwa amekwenda nani toharani, na toharani kipindi kimoja tu kifupi, baada ya hapo anakuwa mtakatifu. Ndugu wa Tanzania, kwa kweli tumwenzi Mwalimu. Alikuwa kiongozi kwanza na akili, alikuwa na upeo wa mbali sana, mtu mwenye maono, lakini alikuwa mnyenyekevu, mtu ambaye alikuwa anatupenda, analipenda nchi. Kuna mambo mengi hapa ningeweza kuizungumzia kuthibitisha hilo, lakini nafikiri itoshe kusema tu kwamba alitupenda na alitupenda sana. Asante.
Subscribe MCL Digital.